Lakini wenye tunapitia sana, kwanza hatuna support, hatuna sponsors, hakuna wenye wanatusaidia, na plus wengi hawana viatu, tena hawana hizo pesa ya kununua hizo viatu. Kama hakuna watu wa kununua hawezi pata. Shida nyingine ni hakuna tournaments ama league frequently ya kucheza kupea motisha, na wengine wanakosa hope na hizi michezo, na ukikosa hope hakuna wenye wanasaidia. Shida nyingine ni jezi, uniforms, wengine hawana jezi full, wanacheza tu venye wanataka, wanakuja nguo za civilians, unakuta saa wana lose hope, wengine wanajiingiza kwa vitu zingine. Kiangazi inaendelea, inatu affect sana kwanza, na tunaomba serikali iingilie, isaidie, ilete kitu kama msaada ya pesa ya sports iweke kwa hii nini county ama hii ofisi yetu iko hapa karibu, isaidie watu ndio waendelee kucheza game.
Kwa majina naitwa Godano Sora. Mimi ni mama wa Garbatula, retired teacher. Ndio. Hali ya mchezo katika Garbatula ni nzuri sana. Mimi nikiwa jirani ya hiyo kiwanja ya mpira naona vijana kila siku wakiwa wanacheza kutoka wale junior, senior mpaka kwa junior. Walakini hawa watoto hawana vifaa vizuri kama vile jazi za mchezo hawana. Wengi wanacheza hata miguu tupu kama wa juniors. Ningependa sana wasaidiwe, wako na talanta nzuri. Kati ya hiyo vijana hata kijana yangu ni one of the best players, lakini hiyo sasa wamekosa kusaidika kutoka shirika zingine hata county government. So ningependa sana hii talanta ya hawa vijana inachariwe kutoka junior mpaka senior. Kiwanja wanatumia naye ni ndogo na wanacheza mara nyingine hata na polisi. Wangekuwa na their own modern kiwanja ya football ili hii talanta yao iende mbali. Ni talanta nzuri sana, wengi wameenda hata regionals huko. Nafikiri wakishikiwa mkono they will further their talent. Na saizi tuko katika msimu wa jilali. Sisi kuwa pastoralist, wanyama wengi sana wameisha, so wamebaki tu kushtuka, lakini if they are engaged in this talent watasahau, instead wa kuengage in other activities like drug, watasaidika sana, waingie kwa sport. Hiyo ofisi imesaidia sana, tumefurahi. Ofisi inakuanga 24/7 open, nakuta vijana wako hapa kujadili mambo na talanta zao. Wanapata good advice kwa wale wa stakeholders wako hapa, so ofisi imesaidia sana. Unaona Kenya, naona dunia watu wanapata mapato kulingana na hata talanta, si ati umesoma tu academic ndio upate nini. Ningependa kuona siku moja hawa vijana wetu wako kwa World Cup waangaliwe pia. Inawezekana sana. Kwanza hii watoto wetu wa pastoralists, they are very good in football playing, they are very good in run athletics. So hii talanta yao nataka ishikiliwe vizuri na isaidiwe.
Abduba Kampicha Kalla, ni mimi ndio chairman wa Garbatula Sub County Football Federation. Kitu ya kwanza, hii ofisi ni ofisi mpya, mfadhili wetu ni Isiolo County Government. Tumekaa chini kama vijana, hii ofisi ilikuwa ni sehemu yenye ilikuwa imesahaulika wakati wa zamani. Kama federation, unajua federation ukiwa kwa football federation lazima kila kitu unajisimamia. Kama vijana tumekaa chini, tumeenda kwa sub county ward administrator, tukaomba hii ofisi ambayo ilikuwa wakati hiyo vifaa zake nyingi kama ceiling, ukuta, rangi yote ilikuwa imekuwa imeharibika. Tulikuwa kama vijana tumekaa chini, tumeomba sub county ward administrator na DC wa county yao wana Wanasaidika. So pia tuna hitaji usaidizi kutoka serikali. Serikali ya President Ruto imesema kwamba tournament inaanza hapo mashinani na iende hapo national. Tunahitaji pia usaidizi kutoka serikali kwa sababu we are marginalized communities. Mpira ya upande hii ukiangalia counties ambaye imeachwa nyuma kwa hata mambo ya kimichezo ni Isiolo County na hizi county za Mandera na Garissa. So tunataka, kuna talent nyingi inapotea hapa upande wa Isiolo. Tunataka vijana wetu kutoka upande hii ya Garbatula sub county wahusishe kwa mambo ya kimichezo, wapate talent ya kwenda kuichezea Gor Mahia, wapate chance ya kwenda, hata wengine wako na chance ya kufaa kuchezea huko Paris, wengine wako na chance ya kuchezea France. So kuna talent imesaulika hapo mashinani. Serikali tuingilie kati, ione talent venye inasaulika upande hii. Kwa hii process, hii ligi tumeanza, mfadhili wetu ni OCPD na tunashukuru ya kwamba ni mechi ambayo itaendelea mpaka April. Mfadhili wetu ni kwanza ni mimi kama chairman mmoja wao nimejitolea kuirenovate hii ofisi. Mwingine amenisaidia ni mwalimu wa Sericho Secondary, Mwalimu Ali Huka ambaye ametusaidia. Mwingine ambaye ametusaidia ni sub county administrator ambaye ni Idris Wasai, ametusaidia kurenovate hii ofisi. Nasema kama ni ofisi ya vijana, anasema hata kama ni rangi ya mkebe mbili anunue, vijana wakae na vijana wasipotee. Alafu kwa hii tournament yenye tulikuwa tumecheza, mfadhili wa saizi ni OCPD. Kuna mfadhili mwingine pia wako njiani tunategemea kama Northern Rangeland Trust. Tuko kwa Conservancy ya Garbatula, tumeandika proposals ya kutuwekea tournament. In future tunaongojea tournament kama hizo. Pia Constituency Development Fund CDF pia wako njiani kutufanyia nini? Kutufanyia tournament, kwa sababu tumeandika proposals zetu na iko tayari wakati wowote tunafanyiwa nini hizo tournament. In future tunangojea kwamba hii Garbatula tumeipanua upande wa nini? Upande wa michezo. Baada kuweka rangi na vitu tukatayarisha, tukakaa chini na tukaongea na area MP, tukasaidia atusupport na kuweka mambo ya electricity. Right now that process is going on, wiring iko kufanywa, na tumeshukuru area MP kwa support ambaye ametupea ya kuweka electricity kwa hiyo ofisi. Tuko na mpango mwingine sasa ya kufanya hii ofisi iwe inasaidia vijana one way or another, isaidie vijana at least wenye wanapata kazi. Kwa mfano sasa ukipata mazoezi, wengine wanapata nini? Motisha, hata wakiingia uwanja kukimbia upande wa kutafuta kazi.